Wakati kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiondoka kesho Jumatano kwenda Algeria katika mchezo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi dhidi ya CS Constantine, huku kocha wa timu hiyo Fadlu Davids akieleza wazi kuwa anawatambua vyema wapinzani hao. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo wa siku ya Jumapili, mchezo ambao utapigwa kule Algeria, Simba wakiwa ugenini. Bwana, wapinzani wekundu wa Msimbazi Simba hiyo jana wamecheza mchezo wao wa ligi ya huko Algeria, CS Constantine ambao wao walikipiga dhidi ya US Biskra. Bwana, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, tukishuhudia CS Constantine wakichomoa dakika za jioni kabisa, dakika ya 89. Goli la CS Constantine lilifungwa na Enoui, wakati goli la US Biskra likifungwa na Boziani dakika 39. Kwa hiyo jamaa walinisurika kupoteza, na wakati huo huo jamaa walicheza wakiwa pungufu. US Biskra walicheza wakiwa pungufu baada ya mchezaji wao kuweza kupata red card kwenye mchezo huo. Sasa mara baada ya matokeo hayo, tukiutazama msimamo wa Algeria bana, CS Constantine ambao wanakwenda kukipiga dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wao wanasalia na pointi 19 wakiwa wamecheza michezo 11, wakati nafasi ya pili ikishikiliwa na MC Alger ambao hawa ni wapinzani wa Yanga kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambao mchezo wao dhidi ya Yanga utapigwa siku ya Jumamosi. Wao wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 17 na wakiwa wamecheza michezo yao 10. Kwa hiyo kama MC Alger watacheza mchezo mwingine ili walingane na CS Constantine, na wakishinda watakuwa na pointi zao 20 na wanamshusha CS Constantine ambaye atabakiwa na pointi 19. Ya nafasi ya tatu ni USM Alger, wao wana pointi 16, wamecheza michezo 9. USM Khenchela wao wanashika nafasi ya 4 wakiwa na pointi zao 16 wakiwa wamecheza mchezo 11. MC Oran wanashika nafasi ya 5, michezo 11 point 15. Nafasi ya sita inashikiliwa na AS Setif, michezo 10 point 15. Nafasi ya saba ni JS Kabylie ya Benchika ya kina Sadio Kanouté, yenyewe inashika nafasi ya saba, michezo 9 point 14, wakati Olympique Akbou wakiwa wanashika nafasi ya 8, michezo 11 na point 14. CR Belouizdad wao nafasi ya 9, michezo 9 point 13. Nafasi ya 10 ni NC Magira, wao na wanashika nafasi ya 10, michezo 11 point 13. Aiso Cherif wao wanashika nafasi ya 11, michezo 11 point 12. JSC Saoura wao wanashika nafasi ya 12, michezo 10 point 12. AS Mostaganem wao wanashika nafasi ya 13, michezo 11 point 12. US Biskra wana ambao wametoka kumkazia CS Constantine, wao wanashika nafasi ya 14, michezo 10.10, wakati Paradou AC nafasi ya 8, nafasi ya 15, michezo 8.9, wakati nafasi ya 11, nafasi ya 16 inashikiliwa na AMC Elbayeth ambao wao wanashika nafasi ya 16, michezo 10.8. Kwa huo ndio msimamo wa ligi ya Algeria mara baada ya wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba kushikwa shati kutoka sare ya goli 1-1 na wakisawazisha dakika za jioni dakika 89, wakati wakiwa wanakipiga na US Biskra ambao wao kwenye msimamo wanashika nafasi ya 14, yani nafasi ya tatu kutoka mwisho. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ligi ilivyo ngumu. Kwa hiyo hata pengine kwa yanayotokea kwenye ligi ya Tanzania, mara Yanga amepigwa na Tabora, mara amepigwa na nani bana, kumbe hiki kinatokea kwenye ligi yoyote kutokana na ugumu wenyewe wa ligi. Kwa hiyo wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba wametoka kushikwa shati na wametoka kushikwa shati jamaa wakiwa pungufu kwenye mchezo huo. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho barani ya Afrika, tumeona namna ambacho amekizungumza kocha Fadlu Davids akikiri kwamba anawajua vyema wapinzani wao CS Constantine. Fadlu alisema Constantine ni timu nzuri na yenye wachezaji wazuri, ingawa jopo la benchi lao la ufundi lilianza kuwafuatilia kwa ukaribu na kugundua wana muunganiko mzuri kuanzia katikati ya uwanja hadi ushambuliaji. Ni timu nzuri, ndio maana hata ukiangalia mchezo wao wa kwanza walipata pia ushindi tena ugenini. Hii inaonyesha wazi sio rahisi kwetu na tunapaswa kujipanga vizuri ili kuendeleza rekodi nzuri ambayo tumeanza nayo nyumbani.
Constantine inaonolewa na kocha mkuu Herdin Madui, huyu ambaye pia alikuwa anahusishwa kutoka ndani ya klabu ya Yanga mara baada ya Yanga kumfukuza kocha Miguel Gamondi. Alihusishwa pia kocha huyu Herdin Madui ambaye ni kocha wa CS Constantine. Bana, inaongoza ligi kuu ya Algeria ikiwa imecheza michezo hiyo 11 na imeshinda mitano, sare 4 na kupoteza miwili, ikiongoza msimamo kwa point 19. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huo bana, iko hivyo. Wapinzani wekundu wa Msimbazi Simba wakishikwa shati mara baada ya kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya US Biskra, timu ambayo inashika nafasi ya 14. Kwa hiyo mimi nimeona nikujuze kuelekea kwenye mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya CS Constantine. Mchezo wa kwanza CS Constantine wao waliibuka na ushindi dhidi ya Sfaxien, wakati wekundu wa Msimbazi Simba nao pia wakiibuka na ushindi wa goli 1-0. Wote waliibuka na ushindi wa goli 1-1. Kwa hiyo Simba na CS Constantine wote michezo ya kwanza waliibuka na ushindi. Kutazama kwenye kundi A ya kombe la shirikisho hilo barani Afrika, CS Constantine wako juu pale kutokana na herufi zile, lakini Simba wanashika nafasi ya pili pia. Lakini ukitazama uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa wote wanalingana. Wao wamefunga goli moja CS Constantine hawajaruhusu goli. Simba amefunga goli moja dhidi ya Bravos hawajaruhusu goli. Kwa hiyo bado msimamo uko hivyo. Kwa hiyo Simba kama atamfunga CS Constantine maanake ataongoza ligi, lakini kama watatoa sare ya goli lolote ama sare ya bila kufungana, basi CS Constantine ataendelea kubaki pale juu, ataendelea kubaki kileleni akiwa anaongoza kundi. Kwa hiyo ni moja kati ya michezo ambayo ni migumu, ni moja kati ya michezo ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanatakiwa kushinda ili kuweza kutengeneza nafasi nzuri ya kuweza kutinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini wakati huo huo CS Constantine na wao pia wakiwa wanajizatiti waweze kuibuka na ushindi kutokana na wao pia mchezo wa kwanza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao ulimalizika hivyo na wao kuweza kuongoza kundi. Kwa hiyo nao pia wanahitaji ushindi ili waendelee kuliongoza kundi na kuweza kujiwekea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kubwa zaidi ni matokeo ya wapinzani wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu Simba hawajacheza mchezo wote wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ilikuwa wacheza na Singida Black Stars, lakini mchezo kwa umeahirishwa. Kwa hiyo wao hawajacheza toka mchezo dhidi ya Pamba walioibuka na ushindi wa goli 1-0, basi wanaelekea Algeria. Wakati wapinzani wao wa Simba CS Constantine wao jana tu wametoka kutoa sare.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.